Chapter 37.
Kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli 37.
This is going to bring together the broken pieces.
Hii inaenda kukusanya pamoja
Broken pieces are being put together.
vipande vilivyovunjika vinawekwa pamoja.
Broken hearts are being reconnected together.
Mioyo zilizovunjika zinarudishwa pamoja.
Broken relationships are being mended.
Mahusiano yaliyovunjika yanaundwa.
Broken systems are being put together
System zilizoharibika zinawekwa pamoja
to form one major system.
ili kutengeneza system moja.
Because in Ezekiel chapter 37, the Bible says that after all the scattered bones were put together,
Kwa sababu Ezekieli 37, Biblia inasema baada ya mifupa iliyovunjika kuwekwa pamoja,
and Ezekiel prophesies on the dry bones,
na Ezekieli akatabiria mifupa hiyo mikavu,
and then the wind came into them.
alafu nguvu zikawajia.
What was scattered dry bones
Kile ambacho kilikuwa kimetawanyishwa mifupa mikavu
became a mighty army.
kikawa jeshi lililokuu.
Church, in the name of Jesus, there's a great army God is forming.
Kanisa, katika jina la Yesu, kuna jeshi kuu ambalo Mungu anatengeneza.
There's a great army God is forming.
Kuna jeshi kuu ambalo Mungu anaandaa.
We have been on this mountain too long.
Tumekuwa katika mlima huu kwa muda.
We have been fatigued.
Tumechoka.
We have been fatigued, brethren.
Tumechoshwa ndugu.
The camp has been broken forth.
Hilo hema limevunjwa.
I can see the spiritual ceiling being broken.
Ninaona hiyo katika nyanja ya kiroho imevunjwa.
I'm seeing new chapters being opened.
Ninaona kurasa mpya zikifunguliwa.
I'm seeing new graces being put into place.
Ninaona neema mpya zikiwekwa pamoja.
When we see Mama traveling and coming back,
Ukiona mama anavyosafiri na kurudi,
we are seeing a grace is being opened.
tunaona neema ambayo imeandaliwa.
A grace of going ayonder.
Neema ya kusafiri.
Hallelujah. Number two thing which God is doing here, God is releasing grace to do many things
Amen. Kitu cha pili ambacho Mungu anafanya hapa, Mungu anaachilia neema ya kufanya mambo kadha kwa muda ulio mfupi
within a short time to compensate.
ili kurejesha.
Because this is a season of restoration.
Maana huu ni msimu wa urejesho.
There is divine speed.
Kuko na ile haraka, maana Biblia inasema
Because the Bible says, when the hand of God was upon Elijah,
wakati neema ya Mungu ilikuwa juu ya Eliya,
he tied himself up, and the old man ran
aliinuka na yule mtu mzee akatawala.
and overtook the king's chariot.
Alikimbia na akachukua ile silaha ya mfalme.
That is divine speed.
Hiyo ni spidi ya kiungu.
When God releases divine speed, it is for restoration, to recover.
Wakati Mungu anaachilia huko kuharakisha kwa kiungu, urejesho unakuja, unarudisha.
David was told, go and pursue the Amalekites,
Daudi aliambiwa, wewe enda na wafukuze hao Waamaleki
and you recover it all.
na ukaweze kuchukua yote.
There is a grace of recovering all that has been lost.
Kuko na neema ya urejesho ambayo Mungu ameachilia.
You have not heard. There's a grace to recover all that you have lost.
Kuna neema ya kukusanya na kuchukua kile ambacho umepoteza.
It does not matter the damage.
Haijalishi muda.
The grace has been released to recover because we are going somewhere.
Neema imeachiliwa kurejesha kwa sababu tunaenda mahali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We thank God so much because of the privilege of sharing the word of God.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa ya kushiriki neno la Mungu.
Our senior pastor, we thank you so much for that opportunity.
Mchungaji wetu tunakushukuru sana kwa fursa hiyo.
You are a good leader.
Wewe ni kiongozi mwema.
You have led us very well, plus Mama.
Umetuongoza vyema pamoja na mama yetu.
Everything begins with leadership and ends with leadership.
Kila kitu kinaanza na uongozi na kinatamatika na uongozi.
You get a poor leadership,
Mkipata kiongozi asiyeajibika, sisi sote tutapotea.
we are messed up. Africa is messing not because it doesn't have resources,
Afrika imepotea si ati tumepungukiwa na rasilimali,
not because it doesn't have human resource,
sio kwa sababu hatuna watu wazuri,
but because of poor leadership.
lakini kwa sababu uongozi mbaya.
So good leadership is an asset.
Kwa hivyo uongozi mzuri ni kuwekeza.
So Mama and Baba, our spiritual parents, we thank you so much.
Kwa hivyo wazazi wetu wa kiroho tunawashukuru sana.
We don't take you for granted.
Hatuchukulii kwa mzaha.
Please, let's continue honoring them
Kwa hivyo acha tuendelee kuheshimu na tuwaombee.
and pray for them. God was moving over a particular place,
Mungu alikuwa anaenda mahali fulani.
looking
Alikuwa anatembea
until he found a place that had been aligned.
Mpaka akapata mahali ambapo palikuwa pamepangwa.
And God has perched there.
Na Mungu akapita mahali hapo.
That is nothing other than this church.
Hiyo si mahali pengine bali ni kanisa hili.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Birds don't just perch anywhere. Birds don't just perch anywhere.
Ndege hawatui tu mahali popote.
They look, then they confirm, then they land.
Wanatazama, alafu wanahakikisha, kisha wanatua.
Because birds rarely make mistakes.
Kwa sababu ndege si kawaida yao kufanya makosa.
We have been sharing on the topic, keeping the fire burning.
Tumekuwa tukishiriki mada kuendelea au jinsi unavyoweza
Kuendeleza kuwasha moto.
kuendeleza kuwasha moto.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
we looked at the ways of keeping the fire burning.
tuliangalia jinsi ya kuendeleza moto huo kuwaka.
We looked at two. We looked at two. The first one was avoiding the Samson syndrome of courting with Delilah.
Tuliangalia vipengele viwili. Ya kwanza ilikuwa ni kuepuka tabia hiyo ya Samsoni ya kuchumbiana na Delila.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why? Because we are Nazarites.
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni Wanazarini.
We don't do some other things.
Hatuwezi fanya mambo mengine.
We don't. That was not what was meant for us.
Hatuwezi, maana hatukusudiwa kufanya hayo.
The spiritual fire
Kuna moto wa kiroho
hates Delilahs.
ambayo inachukia Delila.
It can't burn where there is sin.
Haiwezi teketea mahali kuna dhambi.
Number two way. Number two way was being sober and vigilant in spiritual warfare.
Njia ya pili ilikuwa ni kuwa chonjo, hodari na jasiri katika roho, katika vita vya kiroho.
Vita vya kiroho. Yes, and we looked at a number of things there.
Na tulizingatia mambo kadhaa hapo.
Hallelujah.
Amen.
We are born spiritually to fight.
Sisi tumezaliwa kiroho kupigana.
Matthew 11:12, I suppose. From the time of John the Baptist until now,
Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa mbinguni unapigwa vita na wenye nguvu watachukua.
the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. That's a statement of war declaration.
Hilo ni tangazo la vita.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So when we spiritually fight, we keep the fire burning.
Kwa hivyo tunapopigana kiroho, lazima tuendeleze moto kuwaka.
Anything we do is a spiritual warfare.
Chochote tunachofanya ni vita vya kiroho.
Hallelujah. You start planting maize, planting sugarcane is spiritual war.
Amen. Unaanza kupanda mahindi, kupanda miwa, hiyo ni vita vya kiroho.
As you plant, fight.
Tunapopanda pigana.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. You want to go for 21 days of prayer and fasting, it is war.
Amen. Unataka kuenda siku 21 za maombi na kufunga, hiyo ni vita.
As you do so, fight.
Unapofanya hivyo pigana.
Hallelujah.
Amen.
Your child is going to grade 10.
Mtoto wako anaenda kigredi ya 10.
It's war.
Hiyo ni vita.
As you do so, fight in prayer.
Unapofanya hivyo pigana.
If you don't fight, the fire will go off.
Usipopigana, moto utazimwa.
Today we are going to look at the last one.
Leo tunaenda kuzungumzia ya mwisho.
Before I introduce it to you, I want us to look at some lead scriptures.
Kabla sijawaletea, nataka tuangalie vifungu vitakavyotuongoza.
First one is Matthew chapter 5, verse 14, all the way to 16.
Ya kwanza ni Mathayo 5:14.
To 16. Matthew chapter 5, verse 14, 15, 16.
Mathayo 5:4.
Yeah. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Next verse. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Last verse. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is heaven.
Amen.
Father, we thank you because of your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
We pray in the name of Jesus.
Tunaomba katika jina la Yesu.
Let your word come forth quickly,
Acha neno lako litimie kwa haraka.
because it is like a two-edged sword.
Kwa sababu
Because it's like a two-edged sword.
ni kama chombo kilichonolewa.
Let it Perform the necessary spiritual surgery
Acha kifanye upasuaji unaostahili kutoka kwa mifupa hadi kwenye sehemu za ndani.
up to the bones and the marrow, and to discern our hearts and the intents of the mind. Let this word of God be real to us.
Amen.
Let it go forth with the power so that my Father you gonna be glorified.
Yes, Lord.
We reduce as you increase.
Yes, Lord.
For this I pray in Jesus' name.
Amen.
Let the light in you so shine.
Acha nuru yako iangaze.
You see, there can be no light unless there is a fire.
Hakuwezi kuwa na moto kama hakuna moto. Hakuwezi kuwa na taa kama hakuna moto.
Nuru, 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 nuru.
Hakuwezi kuwa na nuru kama hakuna moto.
Moto. It means believers are a product of fire.
Inamaanisha Wakristu sisi ndio tutaanzisha huo moto.
We are a product of fire.
Sisi ndio wa kuanzisha moto huo.
The moment we born again, we have that original fire.
Wakati tunazaliwa mara ya pili tunapata huo moto.
The church was born in Acts chapter 2, verse number 1.
Kanisa lilipozaliwa,
When the Holy Ghost came, they were all filled by the Holy Ghost.
wakati Roho Mtakatifu alikuja, wote walijazwa na Roho Mtakatifu.
And upon each one of them, there were some flames of fire.
Na kukakuwa na miale ya moto.
Hallelujah.
Amen.
So we have that original fire, all of us.
Amen. Kwa hivyo si wote tuna hiyo moto.
The moment you are born again. Bwana asifiwe sana. Now, therefore, that fire brings forth this light.
Amen. Kwa hivyo huo moto
So the Bible says,
Biblia inasema,
let the light in you
acha nuru iliyoko ndani mwako iangaze, ya kwamba watu
so shine that the people may see the good work in you
waone matendo yako mema
and glorify the Father which is in heaven.
na wamtukuze Baba aliye mbinguni.
The light in you so shine
Nuru ndani mwako iangaze
for to affect the world.
ili iathiri dunia.
Bwana asifiwe sana. What is this affecting the world?
Amen. Ni nini hiyo itaathiri dunia?
For Jesus.
Kwa Yesu Kristo.
This is being in charge.
Hii ni kuwa katika ushukani.
To be in control.
Kuwa katika ushukani.
To be fruitful
Uwe mtu wa kuzalisha katika dunia hii.
in this world. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That implies that we are to reign
Hiyo inamaanisha sisi lazima tutawale katika ulimwengu huu.
in this world. That is what is called light in you to shine.
Hiyo ndio maana inasema nuru iliyoko ndani mwako iangaze.
Therefore, the third way of keeping the fire burning,
Kwa hivyo njia ya tatu ya kuendeleza moto huo,
activation of our roles as priests and kings. Activation of our roles as priests and kings.
Kuchochea majukumu yetu kama wakuhani na wafalme.
Na falme. Hallelujah.
Amen.
So that we can reign on earth.
Ili tutawale ulimwengu.
Hallelujah.
Amen.
We do that. We do that.
Tukifanya hivyo,
The fire in us will keep on burning.
nuru au moto ulioko ndani mwetu utaendelea kuwaka.
Allow us to take, I'll take us through some few thoughts here. Now in Isaiah chapter 60 verse 1.
Katika Isaya 60 mstari wa kwanza
If read up to verse 2, media can give us that version. It says, arise, shine, for your light has come.
inasema inuka na uangaze, maana nuru yako imefika
And the glory of God has fallen upon thee.
na utukufu wa Mungu umekukujia.
Verse 2 says, talks about darkness.
Mstari wa pili inasema
Behold, darkness shall cover the earth, and the deep darkness of the people. But the Lord will arise over you, and his glory shall be upon you.
Inasema giza itatandaza dunia. Tazama, giza itaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
But there's a command in verse 1, arise, shine.
Lakini kuna sheria mstari wa kwanza, inuka na uangaze.
In other words, we have been commanded. We have been commanded
Tumeambiwa tuinuke na tuwe katika ushukani.
to arise and be in charge. Arise and be in control.
Inuka na uwe katika ushukani.
Arise and reign.
Inuka Na utawale.
Arise.
Inuka.
And be fruitful.
Na uzalishe.
That's what it means.
Hiyo inamaanisha hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So it's a command.
Kwa hivyo ni sheria.
And the evangelist was able to quote, I think Isaiah chapter talks about the people in darkness have seen a great light. I think Isaiah chapter verse 2. That talks about the people in darkness have seen a great light, even them that walk in the valley of the shadow of death, to them as light. It talks about the world of people who are in darkness.
Dunia kuna watu ambao wako katika giza.
They need that light.
Wanahitaji huo moto.
When we exercise reignship,
Wakati tunatawala,
they'll receive that light.
Watapokea huo moto.
And that will ensure that the fire in us keep on burning.
Na kwa hivyo Na kwa hiyo tutahakikisha ya kwamba moto ulio ndani mwetu unaendelea kuwaka.
Hallelujah.
Amen.
Like one of the things that can make the fire burning in a church setup is evangelism, isn't it?
Ni uinjilisti.
I'm so much happy that this church is so much that it is endured with all things.
Ninafurahi kanisa hili limevumilia mambo yote.
People are wedding.
Watu wanafanya harusi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
People are fundraising.
Watu wanatoa pesa.
There's prayer seminar.
Kuko na semina ya maombi.
People are going to South Korea and coming back.
Watu wanaenda Korea Kusini na wanarejea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And then there is mission.
Pia kuna mission.
This is a complete church. Clap for this church.
Hii ni kanisa iliyokamilika.
You see, there are some people in the land of captivity in the days of Jeremiah.
Kuna watu ambao wako katika nchi ya utumwa kama siku za Yeremia.
And they were saying, God has... Jeremiah told them, look here.
Yeremia aliwaambia, tazama.
Please build houses. Please marry.
Jengeni nyumba. Oeni.
Please eat well.
Tafadhali kuleni vizuri.
The gospel is that much. The gospel is that much.
Injili ni hivyo tu.
That is what we mean by reigning, to be in charge.
Hiyo ndio inamaanisha kutawala.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, a priest.
Kuhani.
Hallelujah.
Amen.
You know, we are all priests.
Sisi sote ni makuhani.
In Old Testament, there were distinct priests.
Katika Agano la Kale kulikuwa na makuhani maalum.
And we saw that in Leviticus chapter 6, verse 12.
Na tuliona hayo kwa katika mambo ya Malawi 6:12.
That the priest will ensure that the fire is kept burning.
Ya kwamba wa makuhani walikuwa wanahakikisha moto unaendelea kuwaka.
In the New Testament,
Katika Agano Jipya,
we are priests together with Christ.
sisi ni makuhani pamoja na Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
In 1 Peter chapter 2 verse 9. Just quote.
Petro wa kwanza
1 Peter 2:9, just write. You are a royal priesthood, isn't it? Royal priesthood.
Wewe ni kuhani mkuu.
It means our priesthood is connected with kingship.
Inamaanisha kuhani iko pamoja
Na ufalme.
Na ufalme.
That's a more loaded priesthood.
Huyo ni kuhani ambaye amejazwa sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
May you give us Revelation chapter 10 verse 5. Revelation chapter 5 verse 10.
Tupatie Ufunuo 5:10.
We are looking at activation of our roles as priests and what?
Tunaangalia jinsi ya kuchochea makusudio yetu kama wafalme na wakuhani.
Go to 9 so that you can get everything. And they sang a new song saying, you are worthy to take the scroll and to open the seals, for you are slain and have redeemed us to God by your blood out of every tribe and tongue and the people and the nation. Verse 10, and have made us kings and priests to our God. To do what? And we shall reign on earth.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Hallelujah. This is now the position of the church.
Hii ndio nafasi, sehemu ya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me closely. A priest is the custodian of spiritual transactions.
Huyo kuhani ndio anayeongoza mambo ya kiroho.
Shughuli.
Shughuli za kiroho.
Hallelujah.
Amen.
You see, there is the spiritual world and the physical world.
Kuna nyanja ya kiroho na ya duniani.
Hallelujah.
Amen.
So, a priest makes the possibilities of the spiritual world
Kwa hivyo kuhani anafanya shughuli za nyanja za kiroho
to be possible on the physical world.
ili kutendeka katika dunia halisi.
Hallelujah.
Amen.
He does the transaction.
Yeye anafanya uhamisho.
Hallelujah.
Amen.
So he's a very, very important person.
Kwa hivyo ana umuhimu.
A king
Mfalme
exercises final reignship on the physical world.
Mfalme anatawala katika dunia.
Final reignship on the physical world. So a priest ascends.
Kwa hivyo mfalme huwa anapaa.
A priest ascends. Kuhani anapaa juu. A priest ascends.
Anapaa. Mfalme anapaa juu.
A king descends.
Na mfalme anashuka.
Ascending
Kuna kupanda,
to tap the spiritual possibilities.
Anapanda ili afikie zile shughuli za kiroho.
A king, when descending, makes those spiritual possibilities
Mfalme naye wakati anashuka anafanya mambo hayo ya kiroho
to be possibilities on the earth.
Yatimie hapa duniani.
Hallelujah.
Amen.
And you know what a priest does, okay?
Na mnajua kuhani anafanya nini?
Offering sacrifice, prayer, does that, blah, blah, sing and all that, okay?
Yeye anatoa dhabihu. Anaomba.
That's very, very important.
Hiyo ni ya muhimu.
And if we know this, itatusaidia kabisa. Aha, now. Priesthood is no problem. When people pray, offer sacrifices and all that, okay?
Yes.
And you see a priest, one of the qualities of a priest must avoid Samson syndrome of courting with Delilah.
Kama kuhani lazima uepuke tabia ya Samsoni ya kuchumbiana na Delila.
So at this time we believe hiyo tumesort out, okay? Very, very important. Now, otherwise, you'll be able to, as a priest, you can make a fire which God has not ordained.
Pasipo kufanya hivyo unaweza ukawasha moto ambao Mungu hajazungumzia.
Now, is it Leviticus or Numbers? Somebody help me, chapter 10. I think Leviticus chapter 10, where the two sons of Aaron,
Kuna wale wana wawili wa Aroni
they made a strange fire
walitengeneza moto
which God did not ordain,
ambao Mungu hakuwa amewaambia,
and they were struck dead.
na walikufa.
Making a strange fire
Kutengeneza moto usioruhusiwa
is exercising priesthood
hiyo ni kuwa kuhani
with a filthy garment.
ambaye ana vazi lisilofaa.
Hallelujah.
Amen.
Now, offer sacrifice is very cool. So a priest must be very strong person.
Kuhusiana na madhabihu.
You offer sacrifice. Very, very important.
Kuhani lazima awe na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
And when you are looking at the altar,
Tulipokuwa tunazungumzia madhabahu,
which is basically what identify a priest,
madhabahu ambayo inamtambulisha kuhani,
we looked at things that can strengthen an altar.
Tulizungumzia vitu ambavyo vinaweza simamisha madhabahu,
Kuyapatia nguvu, to strengthen an altar.
vitu ambavyo vitaweza kupatia madhabahu nguvu.
One of them was the person of the priest.
Mojawapo ilikuwa ni yule mtu kuhani.
It covers that. Let's go to kingship, okay?
Ilifunika hiyo.
How does now the king reign on the earth?
Mfalme anatawalaje duniani?
Kings reign by talking,
Wafalme wanatawala kwa kuzungumza, kwa kutangaza mambo,
by making decrees, by making legislation.
kwa kufanya mambo, kutunga sheria.
Kutunga sheria. Hallelujah.
Amen.
You see, every system
Kila system
operates through laws and principles.
inafanya kazi chini ya sheria na kanuni.
Even this church has rules and principles.
Hata kanisa hili lina sheria zake na kanuni.
A school.
Shule,
The aeroplane which our mama boarded, there's a principle in science that makes it to remain suspended there.
Hata ndege pia iko na sheria zake.
Hallelujah.
Amen.
Now, when you want to change a system
Wakati unataka kubadilisha hali
and to ensure that you are in charge,
na kuhakikisha ya kwamba uko katika ushukani, Unaleta sheria.
you bring in laws. There was one time in my house, we used to have some evening fellowship.
Kuna wakati mmoja katika nyumba yake alikuwa na yale maombi ya jioni kila siku.
Every day when we were having fellowship, then we were eating.
Walikuwa na ushirika kisha wale.
Then I discovered that most of my family members, after eating, they were not effective in fellowship.
Wakagundua kwamba familia yake walipolala hawakuwa wanapatikana katika maombi.
After eating, a lot of food in the stomach,
Baada ya kulala, baada ya kula walikuwa na uzito katika tumbo.
they could just doze during fellowship.
Wangesinzia tu wakati wa kushiriki neno.
And even bind Jesus unknowingly. I bind you, Jesus, unknowingly. So I came with a law
Kwa hivyo akatunga sheria kama mfalme.
as a king. From now,
Kutokea sasa
no fellowship.
hakuna kushiriki.
We prepare supper.
Tunaandaa chakula,
We fellowship first in an empty stomach.
tunashiriki kwanza kwa tumbo lililo wazi.
Then after that, we eat.
Baada ya hayo twala.
That was the law. And when I'm a king, I'm in charge of my house. Mimi ndo nilijenga hapa. I'm in charge.
Yeye ni mfalme, kwa hivyo ako katika ushukani.
When you are a king, you must reign. Lazima utawale. You must be in charge. Reign. Then a king does not speak much, okay? Nikasema tu pole pole. I did not even take a stick. Okay? Law is law. Is a decree.
Sheria ni sheria.
Then my brother, one time my brother visited me.
Kisha kaka yake akamtembelea siku moja.
He really complained. Kwamba nawekwa kwa njaa.
Akalalamika.
But did that change me? How did you know?
Lakini haikumbadilisha.
It was a decree.
Hiyo ilikuwa ni tangazo.
Any visitor coming in my house,
Mgeni yoyote atakayewatembelea
by force, by fire,
kwa nguvu na fujo, lazima ahudhurie huo ushirika.
he must attend fellowship. We start by everybody telling us vile siku yake ilikuwa, okay? One by one, okay? Then we do Bible study by force, by fire. Now we are doing the book of Ezra, okay?
Yes.
No, tulianza Nehemiah, si ndio Purity? We are now in Nehemiah, okay? And sometimes we choose people to lead. A king speaks where you lead and you keep quiet.
Mfalme anachagua ni nani ataongoza.
It's a decree. As the decree. That's how king reign, to be in charge.
Hiyo ndio maana wafalme wanatawala wawe katika ushukani.
But they use laws.
Lakini wanatumia sheria.
Hallelujah.
Amen.
Laws.
Sheria.
And the word of God is the book of the law.
Na kitabu cha Mungu ni kitabu cha sheria.
We were told yesterday that prayer is judicial, okay?
Tuliambiwa jana ya kwamba maombi ni sheria.
Ni judicial, okay? Just say judicial, judicial, wanaelewa judicial. Ni kimahakama, mahakama. Okay? Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you must have the constitution.
Kwa hivyo lazima ukuwe na hii constitution.
As we have a constitution, which is the word of God.
Sisi tuna katiba yetu ambalo ni neno la Mungu.
And there are two types of the word of God.
Na kuna aina mbili ya neno la Mungu.
The written word
Kuna neno lililoandikwa na neno lililofunuliwa.
and the revealed word. God can reveal to you a word by the enablance of the Holy Ghost.
Mungu anaweza kukufunulia neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
And that can become a law.
Na hiyo inaweza kuwa sheria.
Therefore, with this, we become in charge.
Kwa hivyo sisi tunakuwa kanisa.
We can allow people to talk.
Tunaweza ruhusu watu waongee?
Let them just talk.
Acha tu waongee.
Then I come as a king
Kisha naja kama mfalme
and outlaws
na ninatoa hiyo sheria
by establishing a new law.
kwa kuanzisha sheria zingine.
If believers could know that, how to reign as a king.
Kama Wakristo wangejua jinsi ya kutawala kama wafalme.
I'm sorry to say this. Many prayers stops at priesthood.
Maombi mengi yanakwama tu hapo kwa ukuhani.
They don't proceed to kingship.
Haiendelezi hadi kwa kutawala.
But we are a royal priesthood.
Lakini sisi ni mfalme tunaotawala.
We are priesthood reloaded kingship.
Sisi ni kuhani tunaotawala.
Never finish a prayer
Usimalize maombi
if you have not made declarations.
kama haujafanya matangazo.
It's declaration that validates prayers.
Matangazo ndio yanafanya maombi.
22:28 of Job, a common scripture. You shall decree a thing and it shall be established.
Ayubu 22. Tutatangaza jambo na hilo neno litatendeka.
And your light shall come before you.
Na nuru itakujia.
Verse 29. When men are cast down,
Wakati wanadamu wameshushwa,
you will say there's lifting up.
Wewe utasema kuna kuinuliwa.
There was a law there of men being cast down.
Kuna sheria hapo ya watu kushushwa.
Now you come as a king and say, there is lifting up.
Kisha wewe unainuka kama mfalme na unasema kuna kuinuliwa.
You disallow.
Wewe unatoa hiyo sheria.
Okay? You dismiss that law by establishing another law.
Unaondoa hiyo sheria kwa kuanzisha sheria ingine.
Hakumsikia vizuri. We dismiss other laws by declaring another law.
Unaondoa sheria zingine kwa kutangaza sheria zingine.
You see, the word that we speak is spirit and life.
Neno ambalo tunaongea huwa lina uzima na uhai.
We have the Holy Spirit in us.
Tunaye Roho Mtakatifu ndani mwetu.
Jesus also in us, the hope of glory.
Yesu ametupatia utukufu.
So we are co-creators together with God.
Kwa hivyo sisi ni waumbaji pamoja na Mungu.
Isaiah 55:11, the Bible says, the word that comes out of my mouth will not come back to me empty.
Isaya 55:11 Biblia inasema, maneno yanayotoka kinywani mwangu haitanirejea ikiwa matupu.
It will fulfill that which I purpose and prosper on the thing that I intended into.
Lazima itimize yale ambayo nimekusudia, na hata itimize mambo ambayo ninatazamia.
That was God speaking.
Huyo ni Mungu anazungumza.
Now we are creators together with God.
Kwa hivyo sisi ni waanzilishaji pamoja na Mungu.
Because God in us, the hope of glory.
Kwa hivyo Mungu ndani mwetu ametupatia tumaini la utukufu.
Let the light in you so shine.
Kwa hivyo acha nuru iliyo ndani mwako iangaze.
We have God in us.
Yaani Mungu pamoja nasi.
John chapter 1 verse 4.
Ayubu 1:4 ilikuwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
It was about Jesus Christ. In him was life.
Ndani mwake kulikuwa na nuru.
And in him was life.
Ndani mwake kulikuwa na uhai.
And this life became light of men.
Na uhai huu ukawa mwanga wa wanadamu.
And the light shines in darkness, and darkness comprehended it not.
Na nuru hii iliangaza gizani, na giza halikustahimili.
There was a life called Jesus,
Kwa hivyo kuna nuru ambayo ilikuwa inaitwa Yesu ambayo tumepokea.
which we have received. The life of Jesus is in us.
Nuru ya Yesu ndani mwetu.
This is life.
Hii ni uhai.
It can speak.
Inaweza zungumza.
Therefore, we have God in us.
Kwa hivyo tunaye Mungu ndani mwetu.
Therefore, when we speak, God there is not worried.
Kwa hivyo tunavyozungumza, Mungu hana wasiwasi, kwa sababu
Because 115 of Psalm verse 14 says, the earth and the heavens, heaven belongs to God, but earth have I given to man.
mbingu yote ni ya Mungu, lakini dunia imepeanwa kwetu.
The earth God has given to you and me.
Kwa hivyo dunia imepeanwa kwako wewe na kwangu.
God there is not worried.
Kwa hivyo Mungu hana wasiwasi.
He knows you'll take care of it.
Anajua wewe utashughulikia.
In you there is a deposition of a God nature.
Anajua kuna nafasi ambayo, kwa hivyo unaweza zungumza.
Therefore you can speak. Therefore, if you are a Nazarite and your garment is clean, you are a priest, you have Christ in you, don't keep quiet.
Kwa hivyo kama wewe Mnazarini na vazi lako liko safi, wewe ni kuhani, unaye Kristo ndani mwako, kwa hivyo usinyamaze.
Don't keep quiet.
Usinyamaze.
Don't end your prayer without making declaration.
Usimalizishe maombi kama hujafanya matangazo.
Because what validates prayer is declarations.
Kwa sababu maombi ni matangazo.
Mark chapter, is it chapter what? Is it chapter 5:11? Have faith in God, okay? Whosoever shall speak to this mountain,
Yeyote atakayezungumzia mlima huu, wewe ondoka,
be removed, and does not doubt in his heart, he will get what he has spoken.
na asishuku katika nafsi yake, hata itafanyika hivyo jinsi alivyonena.
For whatever thing ye desire, verse 24, when ye pray, believe that you have them.
Kwa hivyo chochote anachotamani anapoomba, yeye aamini ya kwamba amepata.
So when we make prayers, it is legislation.
Kwa hivyo tunapofanya maombi,
A priest legislates.
kuhani anafanya matangazo, kuhani pia anafanya uamuzi.
A king also legislates. Hallelujah. When Goliath faced David,
Wakati Goliath alikutana na Daudi, Goliath alisema mambo mengi.
Goliath said many things. Am I a dog? Coming me like this. Do you know that I'll kill you?
Unajua nitakuua.
David just waited, waited, waited.
Daudi akangoja tu.
Then David came. You come to me with a spear and javelin.
Kisha akaja. Unanikujia mimi na silaha, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu, Mungu wa jeshi la Israeli, Mungu huyu.
But I come to you in the name of the Lord, the God of the army of Israel. This God, the king is now speaking. This God, whom you have defied, will defeat you.
Mfalme sasa anaongea, Mungu huyu, Mungu huyu ambaye unanajisi atakushinda, na leo hii nitakuua.
And today, I will kill you. And I'll throw, the king is now speaking. He's not keeping quiet.
Mfalme sasa anazungumza, hanyamazi, na nitarusha mwili wako
And I'll throw your bodies so that the world may know that God does not defeat by spear.
ili kwamba dunia ijue ya kwamba Mungu hashindwi na silaha, kwa sababu vita ni vya Mungu.
For the battle belongs to God. Finished. He didn't keep quiet.
Imeisha, hakunyamaza.
So when people talk, watch onge, let them talk. Watch your and then you come in and disallow.
Amen.
Come in and what? Make a new law. Sindio?
Unakuja na unaanzisha sheria mpya.
May God put that truth in us in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
So that's how king. So don't be quiet.
Kwa hivyo usiwe mtu mnyamavu.
That's why when you come to church like this, prayer moment is not a time of keeping quiet.
Ndio maana unapokuja kanisani, wakati wa maombi si wakati wa kukimya.
It's a time of passing decrees.
Ni wakati wa kutangaza mambo.
Establishing laws.
Ni wakati wa kutunga sheria.
When you establish God laws, you remove ungodly laws.
Wakati unaanzisha sheria, utaondoa sheria zisizo za kiungu.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Can you clap to Jesus because of that?
Mpigieni Yesu makofi.
Say, I'm a king.
Sema mimi ni mfalme.
I'm a king.
Mimi ni mfalme.
All right, let us now look at, I want us to understand priesthood vizuri kabisa.
Nataka tuelewe ukuhani.
Hallelujah.
Amen.
Haya. We are going to look at three levels of priesthood very fast.
Tunaenda kuangalia viwango tatu vya kuhani.
Hallelujah. One level is a priest as a gatekeeper.
Kiwango cha kwanza ni kuhani kama mlinda lango.
A priest as a gatekeeper.
Kuhani kama mlinda lango.
Then we shall look at a priest as a doorkeeper.
Kisha tutaangalia kuhani kama
A doorkeeper.
mlinda lango.
Ile ilikuwa mlinda, whichever. This Kiswahili is limited. And then a priest as a porter.
Tena kuhani kama mfinyanzi.
Porter ile nyingine mbeba mzigo, another porter, okay?
Oho, mbeba mizigo.
Priest as a gatekeeper.
Kuhani kama mlinzi.
Listen to me. In old days, gatekeepers were manning city gates.
Hapo kitambo hawa walinzi walikuwa wanalinda malango ya mji.
Hallelujah.
Amen.
And in most cases, they were positioned at towers, high towers for viewing. In most cases, they were positioned
Na walikuwa wanapangwa mahali ambapo wangeonekana.
high towers for viewing. Hallelujah.
Amen.
And they were very strong people.
Na walikuwa watu wa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They had a responsibility of gathering intelligence.
Jukumu lingine ilikuwa ni la kukusanya wale watu watafiti mambo ya kijasusi.
Mambo ya kijasusi. Gathering intelligence,
Walikuwa wanakusanya mambo ya kijasusi,
safeguard the gate.
ili walikuwa wanalinda lango.
Hallelujah. Example of, and they could also give warnings to people.
Pia wangetoa tahadhari kwa watu.
We pray for gatekeeper anointings in this church in the name of Jesus. Hallelujah.
Tunaomba upako huo wa walinda lango.
In the Bible, example of these were two people, Habakkuk and Jeremiah
Katika Biblia tuko na mifano miwili, na hao ni Habakkuk na Yeremia na Mordekai.
and Mordecai. Mordecai was a gatekeeper.
Mordekai pia alikuwa mlinda lango.
He was able to gather intelligence. You remember that people wanted to assassinate the king. And he was always at a gate, okay?
Alikuwa kila mara kwenye lango.
And he gave warning to Esther that things are bad.
Na alipeana onyo kwa Esther kwamba vitu ni mambo si mazuri.
Esther did not know that a decree has been established to kill the Jews.
Esther hakujua kwamba kuna tangazo lilikuwa limetangazwa la mauaji ya Wayahudi.
But a gatekeeper, Mordecai, knew.
Lakini mlinda lango alijua na akamshauri Esther, akamuonya.
Then he warned Esther. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So I want to submit to you. I want to submit to you in the name of Jesus.
Nataka kuwaomba katika jina la Yesu.
You are a gatekeeper to your family.
Nyinyi ni walinda lango katika familia zenu.
Unanipata vizuri? You are a gatekeeper to yourself.
Wewe ni mlinda lango kwa maisha yako.
You are a gatekeeper to your family.
Wewe ni mlinda lango katika familia yako.
You are a gatekeeper to your community.
Wewe ni mlinda lango kwa jamii yako.
You are a gatekeeper where you are working.
Wewe ni mlinda lango mahali unafanya kazi.
Hallelujah. You are a gatekeeper.
Wewe mlinda lango.
Don't slack.
Kwa hivyo
Therefore, you should keep the fire burning.
lazima uendeleze moto huo.
Don't relax.
Usipumzike.
Many things go wrong because gatekeepers sleep.
Mambo mengi yanaenda mrama kwa sababu walinda lango wanalala.
Today we reawaken The grace of gatekeeping.
Leo tunaamshwa. Tunaamsha neema ya walinda lango katika jina la Yesu.
In this church, in the name of Jesus. God is releasing gatekeepers.
Mungu anaachilia walinda lango.
People will strategically position themselves and know when danger will come.
Watu ambao watajipanga vyema na wajue wakati Delila atakuwa.
They operate in the grace of the sons of Issachar,
Watafanya kazi katika neema hiyo ya wana wa Isaka ambao walijua nyakati na misimu.
who knew the times and the season. Hallelujah.
Amen.
Haya. A priest as a doorkeeper.
Kuhani kama mlinda lango.
In the old days, the doorkeepers were positioned in temples
Katika siku hizo hao walinda lango walikuwa wanawekwa ama wanapangwa kwenye hekalu
to safeguard doors to the treasures of the temple.
ili kulinda milango inayoelekea katika hazina ya kanisa.
As they were found inside.
Walikuwa wanapatikana ndani.
Doorkeepers are found in the core of business,
Doorkeepers au walinda lango wanapatikana katikati ya biashara,
in the core of systems.
katikati ya mtindo fulani,
Bwana asifiwe. In the heart of systems.
katika mioyo za mitindo.
These are the people who make it because they are within the system.
Hawa ndio watu ambao wanafanya kwa sababu wako ndani ya mitindo.
Some warfare done on the periphery,
Kuna vita vingine ambavyo vinafanywa mahali hapo,
but an effective war is the war that is done within the system.
lakini vita vinavyostahili vinafanywa ndani ya mtindo fulani.
Hallelujah.
Amen.
Maybe get this example for you to understand better. Example of this are men such as Daniel.
Mfano wa hii ni wanaume kama kina Danieli.
Daniel was, by the way, this, before I come to there, these gatekeepers have exceptional influencing ability.
Hawa walinda lango walikuwa na ile hali ama ule moyo wa kuathiri watu
Very good. Because of striking abilities they have.
kwa sababu ya uwezo au kipawa fulani ndani mwao.
They were the most trusted.
Walikuwa ni watu wa kuaminika.
Systems could not do without them.
Mitindo haingefanya kazi bila hao.
In governments, we have such like people, but they are being misused.
Katika serikali tuna watu kama hao, lakini wanatumiwa vibaya.
Let me shock you. The best way to attack an enemy is to attack the enemy from within.
Njia nzuri ya kukabiliana na adui, unakabiliana naye ukiwa ndani.
Communism was brought to nothing because it was brought down from within. Mikhail Gorbachev, from within, okay? So it matters a lot. The enemy from within is very dangerous
Adui wa ndani ni hatari,
because sometimes you cannot do without him.
kwa sababu wakati mwingine huwezi fanya bila yeye.
He is endued with defined abilities.
Yeye ako na uwezo fulani,
He is influential.
yeye anaathiri,
He has superb character.
yeye ako na tabia fulani.
Highly qualified. Hallelujah.
Amen.
Doorkeepers. Men like Daniel. Hallelujah.
Watu kama Danieli.
Daniel chapter 6. Excellent spirit, okay?
Danieli 6,
They could not do without Daniel.
hawa wangefanya kazi bila Danieli.
Bwana asifiwe sana. He was exceptional.
Amen.
Civil servant, top notch. Commitment, top notch.
Yeye alikuwa bora.
He didn't come late like most of us in this church, okay? I believe Daniel was very... One of the problems that we have here is people coming late, okay? It's a very bad spirit.
Shida moja tulionayo hapa ni watu kuja kwa wamechelewa.
Even after the king, our senior pastor announced last Sunday, people come for seminar, people still come late. And he announced 9, people come at what?
Hata baada ya mchungaji wetu kutangaza Jumapili iliyopita bado tulichelewa.
And then to make matters worse, you are not even courteous enough to apologize.
Na pia hata uwajibiki kuomba msamaha.
You are disobeying Ephesians chapter 6, verse 1. Obey your father in the Lord.
Waefeso 6:1, muheshimu wazazi wenu.
So, please, you want to live for long? Obey.
Ukitaka kuishi muda mrefu, tii.
And just a humor, okay? Coming late. Daniel was very punctual, okay?
Kwa hivyo Danieli hakuwa anachelewa.
The kings could not do without him.
Wafalme wangefanya bila yeye.
There was a king that came and then there was a problem. Okay. Then he was told, when your father was in charge, there used to be a Hebrew. He can come in and interpret this dream. Doorkeeper anointing.
Walinda lango, upako wa walinda lango.
Daniel, Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our mama has that grace, okay?
Mama yetu ana upako huo.
He's very influential in the marketplaces, okay?
Yeye anaathiri sehemu yake ya kazi.
In marketplaces, people know that she's born again.
Katika sehemu yake ya kazi watu wanajua yeye amezaliwa tena.
Mama, Mungu akubariki sana. May you impart that grace upon this church in the name of Jesus.
Amen.
Many brethren are not relevant in marketplaces.
Amen. Wengine wetu hatujulikani hata katika sehemu zetu za kazi.
They don't know how to behave before professionals.
Hatujui jinsi ya
He doesn't know protocol. He abuses the senator. Okay? He's not wise. Daniel was not like that.
Daniel hakuwa hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Men such as Joseph, okay?
Watu kama Yusufu.
Joseph. After Joseph interpreted the dream, the Pharaoh said, "Hapana. This one.
Baada ya Yusufu kutafsiri hiyo ndoto,
Wewe, you will now be in charge.
wewe utakuwa katika ushukani.
Be in charge of Egypt. Except the throne.
Utakuwa katika ushukani juu ya nchi ya Misri.
Doorkeeper anointing.
Upako huo wa walinda lango.
Names such as Nehemiah. Nehemiah, they were chief chef of the king. Chief chef. Nehemiah.
Nehemia walikuwa wapishi wa mfalme.
To be a chief chef of Ruto sio mchezo, you must be a trusted person. Hallelujah.
Amen.
Joseph of Arimathea, okay? Very influential person.
Yusufu wa Arimathea.
Doorkeeper anointing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You have that grace to make it in the marketplace.
Unayo neema hiyo ya kufanya katika sehemu zako za kazi, kwa sababu roho ya kuhani iko ndani mwako.
Because the priesthood anointing is upon you. We release the grace of doorkeeper anointing upon you in the name of Jesus.
Tunaachilia neema ya walinda lango katika jina la Yesu.
Let your fire burn in the marketplaces in the name of Jesus.
Acha moto wako uendelee kuteketea.
The last one, a priest as a potter.
Mfinyanzi, kuhani kama mbeba mizigo.
Very good. Please flash to me Luke chapter 2, verse 36 to 38. Luke chapter 2. Luke chapter 2, verse 36 to 38.
Luka 2 36 hadi 38.
Hallelujah. There was a story of this. Luke chapter 2, 36, 38. Yes. Now there was one Anna, a prophetess, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She was of a great age and had lived with her husband 7 years from her virginity. Next verse. And this woman was a widow about 84 years, who did not depart from the temple, but served God with fastings and prayers day and night. Next verse. And coming in that instant, she gave thanks to the Lord and spoke of him to all those who looked for redemption in Jesus Christ. Don't read, I'll just paraphrase. Now, when Jesus Christ was born,
Wakati Yesu Kristo alizaliwa,
there was a prophetess called Anna.
kulikuwa na nabii aitwaye Ana.
He got married.
Aliolewa,
The husband died shortly.
bwanake akafa.
She remained in the temple, fasting and praying for the Messiah to come.
Alibaki hekaluni akifunga na kuomba kwa Mesia kuja.
Hallelujah.
Amen.
What can make this young girl
Ni nini kilimfanya msichana huyu asiolewe tena,
not to remarry, just to stick on the temple?
akwame tu hapo hekaluni?
This woman had a burden.
Mwanamke huyu alikuwa na mzigo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Messiah was to be born.
Mesia ilikuwa lazima azaliwe, ilikuwa lazima aombewe.
He was to be prayed in. Every prophecy must be prayed in.
Kila unabii lazima uombewe.
Whenever a man of God spoke to you something, like yesterday, God spoke something to you from the servant of God.
Wakati wowote mtumishi wa Mungu amekunenea, kama jana, ikiwa mtumishi wa Mungu alinena kitu kukuhusu, usifurahie tu.
Don't just rejoice. It's high time to pray that prophecy in.
Ni wakati mwafaka kuombea unabii huo.
Jesus' birth was prophesied.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa, ilikuwa ni lazima iombewe.
It was to be prayed in. That is heavenly protocol.
Hiyo ilikuwa ni sheria ya kiungu.
So Holy Ghost was look for somebody, Anna,
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akamtafuta Ana na akaiombea na akaendelea kwa maombi, akavumilia yote.
to pray it in through travailing. Travailing. When Jesus Christ was born, he even showed people that this is now the Messiah.
Wakati Yesu alizaliwa, pia akaonyesha watu huyu ndiye Mesia,
A widow. A widow.
mjane.
Hallelujah.
Amen.
Now, in the old days, potters were special workers who carried and moved heavy loads.
Katika siku za kale wabebaji mizigo walikuwa wanafanya kazi hekaluni, ambao walikuwa wanabeba mizigo mizito.
They were people of exceptional strength.
Walikuwa watu na nguvu za kiungu.
In fact, many of them were eunuchs.
Wengi wao walikuwa
Now, a priest as a potter
kuhani kama mbeba mzigo
has a special ability to carry burden.
Anao uwezo spesheli wa kubeba mizigo.
I want to admit you in the name of Jesus.
Nataka kuwasihi katika jina la Yesu.
Without a burden, you cannot be able to be priest.
Bila mizigo hatuwezi kuwa kuhani.
Without burdens, you cannot be able to pray.
Bila mizigo hatuwezi omba.
The reason why people get bored, do you know why people get bored?
Mnajua ni kwa nini watu?
There's no burden.
Ni kwa sababu hawana mizigo.
But there's a grace here.
Lakini kuna neema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We should make God's burden be our burden.
Lazima tufanye mzigo wa Mungu kuwa mizigo yetu.
If you want to make it as a priest,
Kama unataka kufaulu kama kuhani,
this selfishness must go.
uchoyo lazima uende.
And make other people's burden your burden.
Na ufanye mizigo ya watu wengine kwa mizigo yako.
This is what it means.
Inamaanisha hivi.
Matthew 6:33.
Mathayo 6:33.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu.
Seek ye first. There are some breakthroughs that we get when we carry God's burden.
Mtafuteni kwanza. Kuna penyezo fulani tutapata wakati tutabeba mizigo ya Mungu.
There are some breakthroughs we get when we become of help of other people.
Kuna upenyezo fulani tutapata wakati tutakuwa wa msaada kwa watu wengine.
Listen to this. You have a child.
Sikilizeni haya. Una kanisa.
I want to teach you today a very easy way of God blessing your children.
Ninataka kuwafunza leo njia rahisi ambayo Mungu atabariki watoto wako.
Be a blessing to other people's children.
Kuwa baraka kwa watoto wa watu wengine.
If you become a blessing to other people's children, there is some that God does.
Ukiwa baraka kwa watoto wa watu wengine, kile ambacho Mungu atafanya.
Luke chapter 6:38.
Luka 6:38.
Give and it shall be given back to you.
Peana na utarudishiwa.
As you give out, by being a blessing to other people's children,
Unapopeana kwa kukuwa baraka kwa watoto wa watu wengine, Mungu atakukumbuka.
God will remember you. Because you are fulfilling Matthew 6:33.
Kwa sababu umetimiza Mathayo 6:33.
God will have a way of blessing your children.
Mungu atakuwa na njia ya kubariki watoto wako.
In contrast,
Kwa kuongezea,
you want your children to be cursed very easily.
Kama unataka watoto wako walaaniwe kwa haraka, lakini usichague hiyo.
But please don't choose that path. Tesa watoto wa watu. You have a work in your house, a small kid na mchuna, because the mother is not there.
Uko na mfanyikazi kwako, makosa kidogo unamchuna kwa sababu mamake hayuko.
Hallelujah.
Amen.
Fukuza watoto wakati wa lunch, unafukuza watoto. Kila mtoto kwa lunch. Sina chakula kupatia watu ovyo ovyo. And you have a child.
Na una mtoto.
Yesterday we were told about accusations, isn't it? The devil will take that in the courts you are being accused.
Shetani atachukua hiyo na atakuwa accused.
God, look at your person. He has abused other people's children.
Angalia mtu wako ametusi watoto wengine.
Tell me, God.
Niambie.
Don't I have a right to curse his children?
Kwani sina haki ya kulaani watoto wake?
And your children become cursed.
Na watoto wako wanalaaniwa tu hivyo.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You want to age well.
Unataka kuzeeka vyema.
Help your parent who are alive.
Saidia wazazi wako kama wangali hai.
Unatesa wazee. You call wazee's names. They are very useless.
Unawataja kwa majina.
Wanatusumbua, and they are old people like us.
Nao ni wazee.
You will reap what you have sown.
Utavuna ulichopanda.
God will ensure that you become old.
Mungu atahakikisha ya kwamba unazeeka.
Na utateswa kabisa. Bwana asifiwe sana. You want to age well, treat us well.
Amen. Kama unataka kumaliza vizuri,
Treat us well, Bwana. We carry your future.
Watibu vizuri.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm talking about make God's burden be your burden.
Ninasema fanya mzigo wa Mungu uwe mzigo wako.
Please, let this issue of there are some people in this church, they are very much, they like comfort, comfort. Mimi tu. Mimi na familia yangu, mimi na mimi, mimi, mimi. Hiyo mkutano inanifaidi nini? Okay? Nitapata nini? Okay?
Yes.
Sell people are not, they don't want to do things which stretches them.
Watu hawataki kufanya mambo ambayo itafanya wa strain.
Hii kuomba siku tatu nitakonda, okay? Nikipeana soo moja nitakula nini, okay? You like comfort zone, okay? I want to announce in the name of Jesus.
Natangaza katika jina la Yesu.
You want to keep the fire burning?
Kama unataka kuwekeza moto wa maombi,
Make God's burden be your burden.
fanya mzigo wa Mungu kuwa wako.
Hallelujah.
Amen.
Get me this scripture when I read this one as let us look at Ezra chapter 9 verse 2 to 3. Ezra, something happened in the days of Ezra. Chapter 9 verse 2 to 3. I'm talking about Let God's burden be your burden as priest.
Ninazungumzia kuhusu acha mzigo wa Mungu uwe mzigo wako.
Ezra chapter 9, Ezra chapter 9, verse 2 to 3.
Ezra 9.
Ezra chapter 9, verse, thank you so much. For they have taken some of their daughters as wives for themselves and their sons, so that the holy seed is mixed with the people of those lands. Indeed, the land of the leaders and the rulers have been foremost in this trespass. 3. So when I heard this thing, what this Ezra did, if you look at the story, when they went to captivity, they found the Jews that were there had strange marriages.
Walipoenda katika utumwa walipata Wayahudi ambao walikuwa huko, walikuwa wameolewa katika njia isiyo halali.
And this corrupted the holy seed of God. It was a great sin, okay?
Na hii
So when I heard this thing, I tore my garment
Wakati nilisikia haya nilirarua vazi langu na hilo vazi,
and my robe and plucked out some of my hair from my head.
na nikang'oa baadhi ya nywele zangu.
Yani, that somebody is a burden. Anafanya dhambi, Mungu. I don't say that now. No, you don't do it. This is the Old Testament, okay? You don't do it now. Yani, paka na, yani, the sin of other people
Dhambi ya watu wengine
made this Ezra
ilimfanya Ezra
to tear down his garment and to uproot his hair on the beard.
kurarua vazi lake na pia kung'oa nywele zake na ndevu.
I remember the young man called Phinehas. When he found two people fornicating,
Wakati alipata watu wawili wakizini, alichukua silaha yake na akawamaliza hapo.
he took his spear and speared the two people until they died. The anger. God's burden be your burden.
Acha mzigo wa Mungu uwe mzigo wako.
Priest as a potter.
Kuhani kama mbeba mzigo.
Aya, 5, same 5 to 6. As at the evening sacrifice, I arose from my fasting, which means he fasted because of the sin of other people.
Inamaanisha alifunga kwa sababu ya dhambi ya watu wengine.
And having torn my garment and my robe, I fell down on my knees.
Na nikararua mavazi yangu. Nilianguka kwa magoti yangu.
We have some people here from January, they have never knelt down in this
Kuna watu ambao kuanzia Januari mpaka sasa hawajaipiga magoti.
Wangwana. Today, may that go in the name of Jesus.
Hiyo iende katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I fell down on my knees and spread out my hands to the Lord. There are some people, since January, they have never spread up their hands.
Nilianguka kwa magoti yangu na kuinua mikono kwa Mungu.
Kuna another meeting, a small daughter saw the father putting up the hands for the first time when praying, msichana akacheka sana. Cheka sana, hajafanya akiomba. Put down your heart, okay? Aya, number 6. And I said, oh God, I am too ashamed, burden, and humiliated to lift up my face to you, burden.
Because
My God, for our iniquities, our, he is associating with the iniquity of the people.
mzigo, dhambi zetu, anajihusisha na uovu wa watu.
Don't say kwamba shauri yao. Hao na they are abusing God. God sasa, let them be cursed. No, we don't do that.
Hatufanyi hivyo.
Hallelujah.
Amen.
Over guilt, he owned the wickedness of other people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
These are people who have died of the self.
Hawa ni watu ambao wamekufa.
The self, brethren, must die.
Wamekufa nafsi zao.
Where the church is going, there is a moment where we enjoy the goodies of this world.
Mahali kanisa inaenda,
Iko, hiyo iko.
kuna wakati ambao tutafurahia maisha ya ulimwengu.
And we must eat well.
Na lazima tule vizuri.
But there are moments whereby we die of self.
Lakini pia kuna wakati ambayo tunakufa.
We die of self.
Tunakufa, tunajifia.
This is what is happened to this brother. This is what happened to this church.
Inafanyika hivi kwa huyu ndugu, inafanyika hivi kwa kanisa hili, inafanyika hivi kwa kanisa hili.
This is what's happened to this church. Public address system. I have some 20,000 lying idle.
Imekuwa mtindo. Niko na shilingi 20,000 ambazo hazina kazi.
I'm planning to use it December.
Ninapanga kuzitumia Disemba,
But that is, I have it now.
lakini niko nayo sasa.
Pastor, 20,000 take.
Mchungaji, 20,000 chukua.
That occurs when the self dies.
Hiyo itafanyika tu kama umekubali nafsi yako kufa.
Hallelujah.
Amen.
A story is told of another doctor
Kuna hadithi kwa daktari fulani
whereby he was summoned to go and do some surgery.
Ambaye alikuwa amechaguliwa kufanya upasuaji.
And people waited for him to come.
Na watu wakamngojea aje.
They waited.
Wakamgoja.
Others even cursed him.
Wengine hata wakaanza kumlaani.
But the doctor was attending a funeral of his son.
Lakini daktari huyu alikuwa katika mazishi.
He left the funeral halfway.
Aliacha mazishi katikati.
He went to the hospital, performed a surgery.
Akaenda hospitalini. Akafanya upasuaji.
When he entered, people abused him.
Wakati aliingia watu walimlaani, watu walimtusi.
Abused him. He's late comer, very responsible.
Amechelewa.
He performed a surgery successful.
Alifanya upasuaji ukakamilika.
Went back and continued with the funeral of the son.
Akarudi tena na akaendelea na mazishi ya mwanawe.
When the mourners heard that story,
Wakati waombolezaji walisikia hayo,
they regretted.
walijuta.
This doctor, a son died.
Daktari huyu mwana wake alikuwa amekufa,
An emergency call
na kukakuwa na wito
to operate somebody.
ya kwenda kumpasua mtu.
Leaves it, goes and performs a surgery.
Aliacha, akaenda na akafanya upasuaji huo.
A priest as a porter.
Huyo ni kuhani. Kuhani kama mbeba mzigo.
That is how we can keep our fire burning.
Hiyo ndivyo tunaweza endeleza moto wetu.
A priest as a porter.
Kuhani kama mbeba mzigo.
A priest as a doorkeeper.
Kuhani kama mlinda lango.
A priest as a gatekeeper.
Kuhani kama mlinda lango.
Where are you?
We uko wapi?
Are you in the comfort zone?
Uko katika sehemu yako ya starehe?
How has been your response to emergencies?
Umeitikiaje mambo ya dharura?
How have you been relating yourself with the needs of other people?
Umejihusishaje na mahitaji ya watu wengine?
How have you responded to that latest emergency?
Umeitikiaje tukio hilo la dharura?
Somebody came to you crying,
Mtu alikujia akilia, nisaidie.
help me. Maybe you responded
Labda uliitikia
selfishly by telling, go, I don't have.
kwa uchoyo, kwa kumwambia enda, mimi sina.
Yet to have.
Ilhali unayo.
Today,
Leo hii
you can change that.
unaweza badilisha hayo.
The fire must be kept burning.
Moto lazima uendelezwe.
The Bible says, unless the seed falls on the ground and dies,
Biblia inasema pasipo mbegu kuanguka katika udongo na kufa,
it remain alone.
Haitamea.
It will remain alone.
Itabakia upweke.
You want fruitfulness?
Unataka kuzalisha?
You want multiplication?
Unataka kuongezeka?
Receive the grace of dying to self.
Pokea neema ya kufa, ya kujifia, ya kujifia.
Die to self. Some of you, I'm seeing your miracle beckoning you.
Wengine wenu naona miujiza iko karibu nanyi,
But it's just waiting for you
lakini nangojea tu wewe
to halt your business like that doctor and go and perform the surgery.
Inakungojea wewe uachane na hali yako kama yule daktari na uende ufanye upasuaji.
You have moved on this mountain too long.
Umetembea katika mlima huu kwa muda.
Comfort has been your way of work.
Starehe imekuwa sehemu yako.
Please stop it.
Tafadhali acha hiyo.
That is selfishness.
Huo ni uchoyo.
Where we are going,
Mahali ambapo tunaelekea, hiyo haitakusaidia.
that will not help you. When you help somebody, and the people can travail.
Tunaposaidia mtu,
Who can travail?
Najua kuna watu ambao wanaweza vumilia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Travailing comes in
Kuvumilia kutakuja tu
when you look at a potter, priest as a potter.
wakati unamtazama kuhani kama mbeba mzigo.
A potter conceives.
Kuhani yeye hupokea.
You and me have conceived visions and dreams.
Mimi na wewe tumepokea ndoto na maoni.
Travail in prayer.
Endelea katika maombi.
Travail.
Endelea.
Don't say it is enough.
Usiseme imetosha.
Don't say people are mocking me.
Usiseme watu wananisaliti.
Don't say until when. Don't say until when.
Usiseme mpaka lini.
Travail.
We endelea.
Travail.
Endelea.
Travail.
Endelea.
Don't abort. I'm seeing people here are pushing.
Ninaona kuna watu wanasukuma.
They're about to abort on the way.
Wanataka kuavya njiani.
I've come here to tell you in the name of Jesus.
Nimekuja kuambia katika jina la Yesu.
Don't abort.
Usiache.
You have come from very far with that conception.
Umetoka mbali na huo ujauzito.
Don't abort.
Usiavye.
Let's stand up in the name of Jesus.
Tusimame kwa jina la Yesu.
Somebody just worship the Lord.
Mtu amwabudu tu Mungu.
Give him praise. I don't know what God is telling you. I don't know.
Mpatie sifa, sijui Mungu anakuambia nini.
I don't know what God is saying to you.
Sijui Mungu anakunenea nini.
I don't know.
Sijui.
Just appreciate God.
We mshukuru tu Mungu.
Honor him.
Wewe mtukuze.
Thank him because of what he said. Give him glory in the house.
Mshukuru kwa yale ambaye amesema. Mpe utukufu katika nyumba.
Honor him.
Mshukuru, mshukuru.
Thank him. Give him glory.
Mpe utukufu.
Remember, you are a king. Kings don't keep quiet.
Kumbuka wewe ni mfalme. Wafalme hawanyamazi.
Kings talk.
Wafalme huongea.
Start talking now.
Kwa hivyo anza kuzungumza.
Legislate by thanking God, appreciating God.
Anza kutangaza mambo.
Give God glory.
Mshukuru Mungu. Mpe Mungu utukufu.
Give him honor in the house.
Mpe heshima.
Appreciate him.
Mshukuru.
Appreciate him. I'm seeing some people with some conception.
Mshukuru. Ninaona kuna watu ambao wamebeba mimba.
I'm seeing some pregnancies that wants to abort.
Ninaona mimba ambayo inataka kuachishwa.
Don't abort. Don't abort. Don't abort.
Usiavye mimba hiyo. Usiavye mimba hiyo.
Push.
Wewe sukuma, endelea, endelea, endelea.
Push. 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 The widow in Luke 20, in Luke 18 went to the judge.
Mjane katika Luka alienda katika hakimu akamwambia, aliendelea, aliambiwa enda,
The judge was unrighteous, but he went on. He went on. He was told, go back. He went back, and yet he came back.
alienda tena akaenda, akaendelea, aliendelea, hakukata tamaa, hakukata tamaa.
He came back. He didn't go for good. He didn't give back. He didn't give up. Don't give up.
Usikate tamaa,
Don't sign for defeat. Appreciate God. Give God glory. Honor him in the house.
mshukuru Mungu, mpe utukufu, mshukuru maana anafanya, kwa sababu
Thank him because he's doing it. Thank him because he's causing. He's causing the pregnancy to come to pass.
anasababisha huo ujauzito.
Rokotikata. That pregnancy is coming to pass.
Hiyo mimba lazima katika
Ratataba. Mungu anazalisha. Hiyo mimba inazalishwa. Inazalishwa. Mimba hiyo inazalishwa. Usikubali kuafya mimba. Mahali ambapo umetoka ni mbali mno. Umechekelewa ya kutosha. Hatuwezi kudhubutu kuachilia katikati. Tumeagiza, tumeweka investment ya kutosha, tumetoka mbali. Wakati wa kuzalisha. Ni nini hii Mungu ameweka ndani yako? Ni maono, ni maono, ni ndoto. Mwambie tu Mungu aikamilishe. Achilia neema. Omba kwa sababu ya neema. Neema sasa, neema ya kuwa na mizigo, neema ya kuwa na mizigo, neema kama kuhani, neema ya kuzalisha, neema ya kuzalisha. Endelea, endelea. Tangaza ya kwamba unazalisha. Tangaza ya kwamba hautachoka. Tangaza, wacha Goliath ajue ya kwamba hautachoka. Tangaza, mbingu ijue, iambie duniani ya kwamba hakuna kurudi nyuma. Mahali ambapo nimefika ni hapa hapa, sitoki, sibanduki, siendi, sita sita sita, nakataa kusita sita. Mahali ambapo niko naenda mbele, naenda mbele. Tangaza ya kwamba unaenda mbele, tangaza ya kwamba unaenda mbele. Nyuma pana, nyuma pana. Kataa kusita sita, kataa kusita sita. Ni mbele mpendwa, ni mbele mpendwa. Tumezunguka mlima wa kutosha. Ni wakati wa kutoroka, ni wakati wa kwenda mbele, watu wa kupenda mbele. Na analia na kambi, kambi zinavunjwa, kambi zinavunjuliwa, makambi yanavunjuliwa, kambi inavunjuliwa, watu wanasonga mbele, kambi zinavunjiliwa, kambi zinavunjuliwa, makao yanavunjuliwa, kwa sababu ni wakati wa kwenda mbele, ni wakati wa kwenda mbele, ni wakati wa kwenda mbele.
Vunja kambi
Mpendwa, kuna neema ya kwenda mbele, kuna neema ya kwenda mbele. Itisha neema hiyo ya kwenda mbele, ya kwenda mbele, ya kwenda mbele, neema ya kwenda mbele. Hakuna kuchoka tena. Ratanda barikatika shanda barika toro rikata tibari shanda bari randa barikata rototikata ritanda barikata rototibari.
in my work, in the because of the
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
I want to lead us into some few prayers.
Nataka niongoze katika maombi.
Colossians chapter 3 from verse 1.
Wakolosai 3 kuanzia mwanzo.
It says, if ye risen together with Christ, set your affection on things above. Kama umefufuliwa pamoja na Kristo, itazamie mambo yaliyo huko juu mbinguni, sio mambo ya hapa duniani. Kwa sababu gani? You are dead and your life is hid in Christ. Wewe umekufa na maisha yako iko kwa Kristo Ndani ya Mungu. Tuombe ya kwamba kuanzia leo nimefufuliwa pamoja na Yesu, mimi ni wa huko juu mbinguni. Tangaza ya kwamba utamanio yako ni mambo ya mbinguni, sio mambo ya hapa duniani. Tangaza ya kwamba kuanzia saa hii mawazo yako ni mambo ya juu mbinguni. Tamaa yako, tamanio yako ni mambo ya juu mbinguni. Tangaza ya kwamba wewe ni huko juu mbinguni, unatazamia majira, tamanio yako ni mambo ya juu mbinguni, mambo ya juu mbinguni, mahali ambapo Kristo yuko, wewe uko na Kristo uko juu mbinguni. Tangaza ya kwamba kuanzia leo uko na Kristo, uko na Kristo, uko na Kristo, uko juu mbinguni, katika jina Yesu Kristo. Nimekufa na Kristo katika Mungu. Tangaza ya kwamba wewe umekufa katika Kristo na katika Mungu. Atangaza ya kwamba Baba, nimekufa katika Kristo na katika Mungu. Father, give you glory, my Father. We honor the name of God. Final prayer. Flash for us Isaiah chapter 62. We pray together, and then Isaiah chapter 62 verse 1. Father, we give you honor, we give you glory. Flash there so that you can see as we pray together in the name of Jesus. Father, we give glory, my Father. You want to use the book of the law. For Zion's sake, I will not hold my peace. For Jerusalem's sake, I will not rest until righteousness goes forth as a brightness and as salvation as a lampstand. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu for Zion's sake, unaweza kusema hapo, kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya maono yangu, sitatulia mpaka kazi ya Mungu katika maono hii itimike.
Amen.
Let's go to verse number, let's look at, let's 6 7 6 7, same 6 7 62 6, and to 6 2. Father, we give you honor, Lord. I have set a watchman on walls, O Jerusalem. They shall never hold their peace, day or night. You who make mention of the Lord, do not keep silence. 7 ya mwisho. And give him no rest till he establish, until he makes Jerusalem. We are going to make a prayer because God has spoken, because God has said it. Will not give God peace because he has said it already until that which God has said to me. Let us make such a prayer. Tumwambie Mungu ya kwamba sitanyamaza. Mungu, kwa sababu umesema sitanyamaza, sitatulia, kwa sababu ulisema, uliniambia, nilisikia, sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza. Nakataa kunyamazishwa kwa sababu ulisema kila mara. Mungu Baba, sitatulia mpaka Mungu Baba uta establish, mpaka utaunda, mpaka utazalisha katika jina Yesu Kristo. Nipatie neema ya kuweza kustahimili. Omba kwa sababu ya neema ya kuendelea kustahimili, neema ya kuendelea kutravail, kuagua. Tuombe kwa sababu ya neema ya kuugua, neema ya kuugua until kila ambacho Mungu ameitendeke. Baba, nakushukuru. Father, give you glory, my Father. We honor the name of God, give you glory. We magnify the name of God. Father, we love you, Lord, I give you honor. We worship you. We give you glory, my Father. Let's pray. Tuamini tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo, we are going to make some prophetic prayer. If those prayers, kama maombio ni wewe, ipokee, ikumbatie, kwa sababu hii ni neno ya kinabii ambayo Mungu amezalisha. Baba, asante kwa sababu ya mkutano huu katika jina Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya maono na ndoto ambazo Mungu Baba umeweka ndani ya watu wako. Asante kwa sababu ya mimba hii ya ndoto na maono, kwa sababu ya ukombozi na uponyaji ya huyu mtoto, kwa sababu ya ukombozi na uponyaji ya boma hii. Natangaza katika jina Yesu Kristo, kila maroho yote ya kukata tamaa na kataa na kemea nguvu zote za kukata tamaa. Roti katanda, umeweka rasilimali kwa vitu vingi sana na umeenda hasara. Hata ukifikiria sahihi unataka Sema kwamba sitaanza tena mradi nyingine. Niko hapa kuambia kwamba kuna neema ya kuanza tena. Pokea neema sasa ya kuanza tena mradi huo. Pokea neema ya kuanza tena. Natangaza milango zozote ambazo zilikuwa zimefungwa, natangaza milango zinafunguliwa sasa, zinafunguliwa sasa. Rasilimali zinakuja. Pokea rasilimali ya kuanza tena. Pokea rasilimali ya kuanza tena katika jina Yesu Kristo. Umekuwa na mahusiano ambayo imekupotosha, haijakupatia amani. Umekosana kabisa na jamaa yako, ni ndugu yako, ni mume wako, umekosana na yeye kabisa, umekosana na yeye kabisa, amekufanyia mambo mabaya. Leo hii nakwambia kwamba kuna neema ya urejesho. Pokea, pokea neema ya msamaha sasa. Pokea neema ya msamaha. Wacha msamaha huu itende kitu katika maisha yako. Wacha msamaha huu ilete upasuaji ya kiroho, itoe machungu. Natangaza machungu inahama, machungu inahama. Let bitterness go, let bitterness go, let that bitterness go, bitterness go, bitterness go. Machungu hama, machungu hama. Madhabahu ya machungu tunavuruga na kuharibu madhabahu yote ya machungu, tunakuvunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea urejesho, pokea urejesho ya mahusiano ambayo ulipoteza. Pokea urejesho, pokea urejesho ya mahusiano ambayo ulipoteza, kwa sababu Mungu ameharibu kuta ya utengano, haimo tena. Kuta ya utengano haimo tena. Father, release. Naachilia neema ya ukuhani na kifalme. Naachilia neema ya kuhani na kifalme kuanzia saa hii. Wacha ukuhani wako ipashe moto. Wacha ufalme wako ipashe moto mpya. Baba, nakushukuru na kubariki. We give you honor, we give you glory. Asante Bwana. Kama Mungu amekubariki na mikono miwili, tumpige Mungu makofi. We give glory, my